Hakuna zuri.
Okay.
Sawa, huyu anakuambia sio hili ndio lilikuwa la mwisho. La mwisho nini? La mwisho uhai wako tu. Sawa, matukio yote mabaya tu. Hata wewe tukikaa hapa nikikupiga chembe tayari tukio baya. Si nataka kukata uhai wako sasa.
Eh, kweli.
Acha bwana kuniuliza maswali ya kijinga wewe.
Eh.
Tukio lote ni baya tu.
Mm.
Eti mtu mwingine anapewa kwenye media, sio mitandao, ma interview. Eti tukio la gani uliona kwa kweli tutakufanya vibaya? Tukio baya uhai wako tu kutolewa basi.
Mm. Sasa kipindi unapigwa nyanya umechukua vitu vya watu na nini, kitu gani labda hasa kilikufanya hadi leo tupo wote hapa? Yaani kitu gani ambacho kilikuokoa kwenye ile moment?
Hii si dunia bwana.
Mm.
Usipofunzwa na ulimwengu utafunzwa na mamaye.
Mm.
Kwa hiyo unaangalia mwenyewe watu wanavyokukataa, watu wanavyokuarasi.
Mm.
Kwa hiyo mwenyewe ukitoka jela unatulia sasa.
Mm. Mm.
Bwana, mimi sasa niko tayari hata mnitume kitunguu gengeni naenda jamani, nimesurrender.
Mm.
Ndio pale watu sana wanakupokea, wanakujaribu. Bwana, utasimamia kitu hichi. Bwana, empeleka kitu hichi sehemu fulani.
Mm.
Watu wanakujaribu, wanacheza na akili yako. Huyu kweli kaacha? Huyu kweli katubu?
Mm.
Unajua katika maisha hakuna kitu chochote zaidi ya uaminifu. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyokuwepo jangili, nilivyokuwepo mafia, baadaye sasa nikaja kujimudia Mungu wangu kuwa mwaminifu.
Mm.
Na sisi watu waliokuwepo majangili, mamafia, tukija kuwa waaminifu tunakuwa waaminifu wa ukweli kushinda hata yule mtu hajawahi kupitia vyama hivyo.
Mm.
Ndio mimi hapa. Yaani wote ni uaminifu. Hizo zote ni hela zangu. Kwa hiyo ni uaminifu. Kipindi hicho mimi nikimwona mtu hivi namvizia nikate kidole niondoke nacho. Ka!